Hello, habari. Karibu katika mfululizo wa nakala za kiafya kutoka kwa mshauri wa afya Samuel Sadiki. Ningependa nikueleze au nikupatie elimu fupi kuhusiana na nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni nini? Nguvu za kiume ni pale ambapo mwanaume ana uwezo wa kumfikisha mwenza wake kileleni, na pia mwanaume anachelewa kumwaga au kumaliza awamu fulani. Kumbuka mwanaume anatakiwa uende at least awamu tatu au raundi tatu katika tendo la ndoa. Sasa viko vyanzo vingi ambavyo vinapelekea mwanaume aweze kushindwa. Kitu cha kwanza ni kuugua magonjwa yasiyoambukiza kama vile pressure, sukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na magonjwa mengineyo kama vile tezi dume. Lakini chanzo cha pili kinachopelekea mwanaume ashindwe kuhimili au kufanya tendo la ndoa kwa ufasaha ni punyeto. Kumbuka mwanaume unapofanya punyeto unaenda kuathiri misuli na mzunguko wa damu, jambo ambalo linapelekea uume uweze kunywea kuwa kama mtoto mdogo, lakini pia uume kusinyaa katikati ya tendo la ndoa, lakini pia kukosa kabisa hisia ya kufanya tendo la ndoa, lakini kumaliza haraka. Yaani unapofanya tendo la ndoa unamwaga haraka. Lakini chanzo kingine kinachopelekea upungufu wa nguvu za kiume ni ulaji au lishe mbovu. Vyakula vya mafuta mengi, vinywaji vya kisasa vimekuwa ni chanzo kikubwa sana. Lakini chanzo kingine cha upungufu wa nguvu za kiume ni depression au msongo wa mawazo. Kumbuka, ili mwanaume uweze kwenda vizuri kwenye tendo la ndoa, inatakiwa uwe vizuri katika afya ya akili na kwenye mfumo wa uzazi. Kama utakuwa na msongo wa mawazo, hata lile tendo hautaweza kushiriki vizuri. Lakini chanzo kingine ni overweight, lakini pia umri kuwa mkubwa, lakini pia kupungukiwa na virutubisho. Sasa basi, nimekuandalia virutubisho vya asili kutoka kwenye mitishamba ya asili iliyofanyiwa utafiti kiafya ambavyo vitakusaidia kukuimarisha mwanaume ambaye una changamoto ya nguvu za kiume. Tutakuimarisha katika mfumo wa mzunguko wa damu, tutakuimarisha katika afya ya akili, tutakuimarisha katika misuli, tutakufanya uweze kuwa bora zaidi. Kama ulikuwa na changamoto, utarejea katika hali yako ya zamani. Lakini kama ulikuwa hauna changamoto, unaruhusiwa kutumia virutubisho kwa ajili ya kwenda kujiimarisha kwa sababu havina kemikali. Karibu tuweze kupatia huduma. Ninapatikana Mwenge mkabala na ITV, lakini pia mikoani na nchi za nje tunafanya deliver. Utapiga simu namba ambazo ziko hapo katika screen, utapata huduma muda wowote.